Ambazo zinacheza kwenye idara ya ushambuliaji, lakini una Pacome, una Aziz Ki, ni idara nzito kweli kweli, lakini mwalimu kaweza kuwaweka. Unaona namna ambavyo Guede alivyokuwa anawatulizia watu mali, alivyokuwa anapiga pasi, anaonyesha njia za mipira, yani ni striker bora kweli kweli. Kwa hiyo kwetu sisi wananchi, kwanza 100% mioyo meupe kwa matokeo ya leo, kwa sababu tumeshaingia robo fainali. Hapa tunajipanga kuicheza robo fainali, akili zetu ziko kwenye robo fainali.
Godi, wanasemaga ukiona kwako pamenawiri kwa mwenzio bado hakujakaa sawa, usiache kumwombea dua.
Kupi huko
Kesho naye ndugu yako ana jukumu lingine la kuitafuta robo fainali.
sasa? Mimi ndugu yangu kweli yule alikuwa ndugu, alikuwa jirani, lakini kashauzwa. Sasa mtu kashauzwa, unamwombea dua.
Ndugu yako alikuwa ndugu, lakini
Kweli alikuwa ndugu, wale kweli walikuwa hapa tu, wakati sisi tumo, wakajengua ndugu zetu, wakajiweka pembeni kidogo, wakaenda kutengeneza jopo lao, lakini sasa wameenda kule wameuzwa.
uuzwaje?
Wewe una habari miaka 5 iliyopita.
Wewe una habari wakati mtu anasema kabisa kanunua timu na ameinunua kwa hela ambayo ukiidadavua kila siku ni shilingi 200, yani kwa siku shilingi 200, kwa sababu yule kapiga mahesabu ya miaka 5.
Muda gani? Kwa muda gani? Kwa muda gani?
Yani 200 200 kwa siku, izidishe mara mwezi, ukizidisha mara mwezi izidishe mara miezi 12, ndio unapata mwaka mmoja, hapo zidisha mara 5 miaka 5, ndio unapata ile hela ambayo yule kubwa la Madunduka kasema ndio aliyenunua.
Aliyenunua.
Sasa kweli ndugu yangu Mzaramo, Kisugu, nyie ndugu zangu, nyie Madunduka, nyinyi ni wakuuzwa kweli.
Hebu tumsikitikie Kisugu.
Hebu tusikitika kidogo wananchi.
Hebu tumsikitikie Kisugu kwanza.
Ya
Yaani kweli walikuwa ndugu zetu, lakini wameuzwa. Unafanyaje sasa? Ndugu zetu mmeuzwa, tunawaonea huruma, tunatamani kuja kuwagomboa. Tajiri yenu aseme tuwagomboe kwa shilingi ngapi, mtoke huko jamani, timu ya maisha iko hapa.
bilioni 51. Bilioni 51 zimemwagika, tajiri kasema.
Kwa siku ni shilingi 200, yani ukihitaja hivyo unahitaja nyingi, lakini kwa siku ni shilingi 200. Bwana, mkitaka msiuzwe, mkitaka msiuzwe, dawa ni hii. Hii ndio dawa yao. Hii huwezi kuuzwa maisha yako yote. Hii ndio inayomiliki timu, na sisi wananchi tunaimiliki timu yetu. Hapa hapauzwi, papo milele. Nyinyi mkitaka kuamini kama nyie kweli mmeuzwa, ndugu zangu, sasa nawapa mfumo ambao nyinyi mliuzwa. Ile timu kama unaifuatilia vizuri, timu ile ilianzia kwa baba yake Azim Dewji. Yaani timu inaenda kideuji deuji, ikahama pale ikasogea ikaenda kwa Kasim Dewji, wakampa Mo kakaa nayo. Nyie hamuoni siku hizi kama kuna dada mtu kule anaitwa Fatuma Dewji kapewa timu ya kikeni? Ile timu imeuzwa kweli, ujue. Madunduka ujue imeuzwa. Timu ya wanawake yenyewe ina Fatuma Dewji. Yule Fatuma Dewji akiperform vizuri, Mohamed Dewji kwa sababu kashazeeka zeeka, Fatuma Dewji anachukua timu ya wanaume, alafu kule atafutwa Mariam Dewji na watoto zao ambao wanakuwa kuwa sijui kina Isam Dewji sijui nani nani Dewji, wanaendelea kuimiliki ile timu. Kuepusha hiyo mizozo, timu ilibidi irudi kwa wanachama, waachane na yule mtu wa mchongo anawaibia timu yao.
Lakini Godi, watu wanasema zilizonunuliwa ni hisa, sio timu.
Kanunua. Sasa kama umenunua hisa, unawezaje kusema wewe umeinunua timu? Hisa ni asilimia ngapi?
Au hoja
Wewe uliouliza 49 za wanachama, nani ana nyingi?
51 mwanachama.
Sasa wewe unaulizwaje huko kwamba kitu gani ghali ambacho, hebu niulize mimi kitu gani ghali nilichokiwahi kukinunua?
Hebu bwana Godi tuambie wewe ni kitu gani ghali ulichowahi?
Unaona swali lako lilivyoenda? Kiwanja. Na umeelewa swali lako? Ni cha kwangu, nimeshakinunua. Sasa yule kubwa la Madunduka ambaye kiuongo uongo anaitwa rais wa heshima sijui, wakati hajawahi kuwa rais. Nyie mnajua kama yule ameshawahi kuwa rais? Amewahi kuwa rais?
Wamempa urais wa heshima. Rais wa
Umeona uongo uongo, umeona uongo uongo. Wanaishi kwenye uongo uongo. Sasa wale waache waendelee kuwa wameshauzwa, na kama kweli hawataki kuuzwa wamtimue yule mtu. Kama kweli wanaweza na kweli wana ushababi, wamtimue yule mtu. Wale wameuzwa, labda sisi twende tukawagomboe. Pira robo finali linakuja.
Kawagomboa tena nyinyi.
Kuwagomboa kwa ni shilingi ngapi?
Timu mnaita
Tuulizane hapa. Wale kwa siku shilingi ngapi wamesema? 200 200. Si ndio? Wananchi hivi tunashindwa kumgomboa Kisugu kwa 200 ya siku. Jumla shilingi ngapi kwa mwezi? Shika hii bwana, mwambie Kisugu hapa kuna Kisugu na Mzaramo, chenji yangu inabaki. Hapa kuna KMZ Wanda na pasi milioni. Kuna chenji inabaki. Kwa shilingi 100 hapa na hapa ukichanganya Ukichanganya
Hapa hujamaliza. Hapa kuna GB24, Chome Mapovu, Kiwale na hiyo hapa, na hiyo ya Kisugu ya
hapa kuna watu watatu. GB 64. Mchome nilishamgomboa muda sana. Yaani mchome hii na hii ya Kisugu. Haya umeongezewa.
GB24,
Wapelekee, waambie, wamrudishie bwana na nyingine hiyo.
Kiwale na Sam Simba.
Hiyo hapo. Madunduka jamani tumewagomboa. Na nyingine hiyo. Jamani na nyingine hiyo. Hizo hapo weka hapo. Wapelekee wale mashabiki wa Makolo, mashabiki wa Madunduka wote wanaovaa jezi za Madunduka. Pesa tayari tumewapa ya kwenda kuwagomboa.
Hii na hii kesho nitawakabidhi.
Mpelekeeni tajiri wenu, mrudishieni hela zake. Wakabidhi, waambie jamani, hizi hela mmerudishiwa, mmegombolewa. Kuanzia leo vueni hizo jezi, mwacheni timu yake, anzisheni timu nyingine.
Godi, vipi sasa na kesho wako ulingoni nao wanatafuta nafasi ya kufuzu robo finali. Wasema bwana
Mungu awape wanachostahili.
Mimi Mungu awape tu wanachostahili kupata, lakini kwa namna ambavyo sisi Young Africans leo tumeondoka na furaha yetu, wala hatutaki kuipoteza. Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Yanga sasa hivi wanatakiwa wawe macho. Tunaenda kwenye robo finali, hatutaki kuitwa mwaka robo. Tunaikataaje?
Piga makofi. Piga makofi.
Mechi za nyumbani. Mechi za nyumbani. Tuhakikishe Benjamin Mkapa iko full house. Kuwa support wachezaji wetu, zile nne ambazo Kalabolozari ale tutakayepewa atakula tu. Tukienda ugenini, timu tumeshaiona hii ugenini haiwezi kupoteza kwa goli nyingi. Yaani mechi leo ya kiume ya National Rally katufunga sisi goli moja kweli ugenini. Yule angekuja El Paso saa 10 kamili jioni.
Godi, nilikuona hapa mbele mara nyingi ulikuwa unanyanyuka refa akifanya maamuzi vipi? Kuna namna refa
Wala ni football tu. Ila kipindi cha kwanza tumecheza vizuri sana, tumetengeneza nafasi nyingi na unaona shot on target 6 sio mchezo. Kwa hiyo tumecheza vizuri na tumelizika. Unaona kuna baadhi ya wachezaji hawajacheza, wengine Maxim pia Mzengeli kama midfield kisheti wetu hakuwepo kiwanjani, lakini wachezaji pia walikuwa wanacheza kwa discipline kwamba usipate red card, usipate kadi za njano zitakazokufanya ukose mchezo unaofuatia robo finali. Kwa hiyo kuna mchezo ambao wa kumwaga jasho full time, lakini kuna mchezo ambao unatakiwa ukadirie kwamba leo tunacheza kwa ajili ya kulinda heshima, na tunashukuru Mungu tumelinda heshima.
vipi sasa wanaume walioko Misri warudi kifua mbele au warudi?
Baba, sisi si ndo wananchi, wakifika tu pale sisi tunasubiri ratiba kuwapokea.
Ndio. Wewe waambie hapa warudi vipi sasa?
Yaani watakavyorudi wao, sisi tuko airport tunawasubiri na migoma yetu kama kawaida, tunaenda kuwapokea wanetu.
Ndio.
Tumeshafuzu robo finali, mwendo mbele, hakuna kurudi nyuma.
Wameridhika vizuri leo.
Na yani hakuna ambaye hajalizika. Kuna mwanayanga ambaye hajalizika? Kuna mwanayanga ambaye hajalizika?
Tumeridhika. Na Godi vipi? Hapa Jangwani leo pamejaa kama hivi, wako full house kama uwanjani.
Sasa hii ni ya kuwapongeza NMB Bank.
Ndio.
Yaani wanapokuambia karibu yako, ni karibu yako kweli. Yaani leo NMB Bank wametukaribia sisi wananchi, wameleta goma hapa, hapa pamekuwa kama Cairo. Yaani tuko hapa tunaangalia pira kwenye kideo, lakini kama tunauona yani leo tuko uwanjani. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza NMB Bank, tunawaomba hiki walichokifanya kiwe na mwendelezo mpaka pale mashindano yatakapokuwa yametamatika. Sisi tunawataka watuletee mechi hapa. Kusafiri wote haiwezekani. Hii nchi Yanga na mashabiki milioni 40. Sasa katika milioni 40 tutashambulia nchi za watu kila siku. Tushambulie kama tulivyoenda Kigali, tumepigwa marufuku tusiingie tena Kigali wengi namna ile. Kwa hiyo NMB Bank tunawaomba tena na tena muendelee kutuletea kideo hapa Jangwani, na ikiwezekana mweke mawili, lingine likae hivi na lingine ligeukie kule. Wananchi sisi tunapenda raha na raha zetu ziko nyumbani. Hapa ni nyumbani. Nani ataweka? Wewe Madunduka mfano akiwa ugenini wanaenda kuweka wapi mechi yao? Wanaenda kuweka wapi TV? Famasiala nini? Wewe pale penyewe si uko Lampard, si wamepangisha pale? Pale penyewe wameshapangisha. Wao wenyewe wamehamia huko Bunju, si wapi huko, si unasikia wameenda kupanga nako huko. Au nyewe mjui kama wameenda kupanga wapi huko, wamepewa kiofisi kidogo kama uchochoro wa Kariakoo. Za ndani wapi? Nyinyi si kila siku mnaenda habari. Kwa hiyo ni wawazi, waandishi wa habari mkiwa 50 mnaingia wote. Kocha wa Madunduka katambulishwa wapi?
Hizo za ndani.
Katambulishwa ofisini, katambulishwa gereji.
Sasa tu
Waandishi hawaingii wengi pale. Kwani ni siri?
unawaua Godi.
Sio na huo ni ukweli. Kocha wa Madunduka katambulishwa gereji Robertinho kwa sababu ofisi haitoshelezi. Njoo hapa Yanga, ukumbi huu mnaingia waandishi wa habari milioni. Sio nyinyi tu wa Tanzania, wanakuja hadi waandishi wa habari wa nje na bado ukumbi unatosheleza.